Serikali inalenga kupanda takribani miche milioni 100 ya miti katika kipindi cha saa 24 kama sehemu ya mpango wake wa muda mrefu wa kupanda miche bilioni 15.7 katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Huku nchi hii ikijiandaa kuadhimisha siku ya kitaifa ya upanzi wa miti hapo kesho Jumatatu tarehe 13 mwezi Novemba, kila wizara, idara ya serikali na serikali ya kaunti imepewa malengo ya kila mwaka ya idadi ya miche inayopaswa kupanda na kuhakikisha inakuwa na kukomaa. Hii hapa ni ratiba ya mpango huo ambao ukifaulu utabadili mazingira ya nchi hii.
Jumatatu itaandikishwa kwenye historia ya nchi hii kuwa siku kuu ya kwanza ya kitaifa ya upanzi wa miti. Wizara ya Mazingira, Mabadiliko ya Hali ya Anga na Misitu inayoongoza shughuli hiyo imetoa miongozo ya shughuli hiyo ya upanzi wa miti katika muda wa miaka 10 ijayo. Rais William Ruto, naibu wake, waziri mwenye mamlaka makuu, wizara, mashirika na idara za serikali na serikali za kaunti pia zitaongoza shughuli hiyo, huku sekta ya kibinafsi pia ikitarajiwa kuchangia juhudi za kupanua misitu ya nchi hii. Ofisi ya Rais inatarajiwa kupanda miche milioni 50 ya miti katika muda wa mwaka mmoja, ikifuatiwa na ile ya naibu wa rais inayotarajiwa kupanda miche milioni 20, huku afisi ya waziri mwenye mamlaka makuu ikitarajiwa kupanda miche milioni 10 ya miti kila mwaka. Wizara ya Usalama wa Kitaifa inaongoza kwenye mpangilio huo, huku ikitarajiwa kupanda miche milioni 125. Shirika la Huduma ya Misitu linaloongoza juhudi za uhifadhi wa mazingira ndilo shirika la serikali linalotarajiwa kupanda miche mingi zaidi ya miti, ambapo linatarajiwa kupanda miche milioni 300 kwa mwaka, ikifuatiwa na idara ya elimu ya msingi na ile ya huduma ya urekebishaji tabia zinazotarajiwa kupanda miche milioni 200 na milioni 100 mtawalia. Serikali inaonekana kujitolea kurejesha misitu katika sehemu kame, huku kaunti kubwa ya Marsabit ikitarajiwa kuandaa miche bilioni 2 katika muda wa miaka 10 ijayo kupitia juhudi za pamoja za serikali ya kitaifa, serikali ya kaunti na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, huku kaunti ya Turkana ikitarajiwa kupanda miche bilioni 1.2 ya miti, ikifuatiwa na kaunti za Wajir na Garissa kwa miche bilioni 1.4 na milioni 819 mtawalia. Rais William Ruto ataliongoza taifa katika shughuli ya kitaifa ya upanzi wa miche ya miti katika kaunti ya Makueni, huku mawaziri wakitarajiwa kuwa katika angalau kaunti mbili kushiriki kwenye shughuli hiyo. Shirika la huduma ya misitu linasema angalau miche 10,000 itapandwa katika kila kaunti zote 47, huku miche 100,000 ikipandwa na wadau na wananchi. Shirika hilo linawahimiza Wakenya kujitokeza kwa wingi kwa shughuli hiyo ya upanzi wa miti na kwenda katika vituo vya shirika hilo na bustani za miche zilizo karibu kupokea miche hiyo kwa upanzi.
Because we are also looking at the urban areas where the green spaces need to be improved in terms of tree planting and growing, so that we can improve the green spaces in all our urban areas.
Serikali pia imezindua tovuti ya Jaza Miti ambapo wananchi wanatarajiwa kusajili na kujionea idadi ya miche itakayopandwa ili kusaidia kufuatilia na kukadiria shughuli hiyo. Kampuni, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, wakulima na watu binafsi wanahimizwa kupanda miti chini ya mpango huo. John Jacob Kuria, Darubini Wikendi.